Kipenga kimesikika, ameujaza ndani, anacheza kwa kichwa. Wow! ABDURAZACK Hamza ni yeye, ni yeye. Dakika ya 75 ya mchezo anawarudisha tena kati wa Oka Mikato Azam Complex.
Yeah. Hata nyewe juzi nilivyofunga goli nimekuta surprise ya keki kabisa.
Nyumbani. Leo nimekutana na ABDURAZACK Hamza, kitasa cha Simba Sports Club, yuko hapa na sisi tumetembea mpaka huku Bunju Mo Arena ambapo tumekuja kupiga story mbili tatu na wachezaji wa klabu ya Simba. Mimi niko naye hapa na leo maswali yangu kama yale yale. Hamza, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Hapo vizuri.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante, mimi pia.
Pole na mazoezi.
Asante.
Hamza bwana, maswali yangu na vikaratasi hapa. Unachukua karatasi, utakachosoma unanijibu.
Sawa, hamna shida.
Uko tayari? For the game? Tunaanza na cha kwanza. Tunasoma kwa sauti watu wanasikia.
Kuna tabia gani huwezi kuacha hata iweje?
Nipe karatasi changu mkononi. Tabia gani huwezi kuacha?
Utani.
Penda utani. Mtu wa masihara sana.
Yeah.
Huwezi kuacha utani.
Huwezi kuacha utani.
Sawa, tuendelee na kingine. Tunasoma kwa sauti ya Hamza.
Ni tukio gani huwezi kusahau wakati unaanza kujipambania kwenye mpira?
Tukio gani ambalo pengine huwezi kusahau wakati wewe unaanza safari yako ya mpira?
Kuna tukio moja ambalo wakati naanza kucheza mpira, wakati nimeanza timu yangu ya kwanza ya ligi kuu kule Mtwara ndani. Nilikuwa mdogo, nimeenda kule. Ilikuwa inanipa challenge sana kutokana na nishazoea kukaa na wazazi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu.
Tuanzie hapo, ni last born.
Yeah.
Kwa hiyo unalia sana.
Walialia.
Simu nyingi sana kwa mama.
Yeah. Simu nyingi kwa mama.
Sasa hivi umezoea lakini.
Sasa hivi.
Umekoma. Sawa, sisi tuendelee na kingine. Last born. Born wa mama. Sawa, tuendelee na kingine. Tunasoma kwa sauti.
Kipi kina kutofautisha na wenzako kwenye nafasi yako unayocheza?
Tuseme wewe ni center back, eh? Kuna ma center back wengi, lakini kuna kitu cha pekee ambacho najua watu wakiona anajua mimi ni Hamza.
Kitu ambacho kinanitofautisha mimi na wenzangu, labda kutokuongea uwanjani.
Haongeagi kabisa.
Hapana.
Kuna watu wanaongea kwa nje. Nani wataje kidogo?
Shaba,
Wanapiga kelele sana.
Shaba, Awesu, Che, Ngoma.
Au wakiongea ni kwamba wanaelekezana au wanaongea tu?
Na wale asilimia nyingi unakuwa wanaelekeza.
Sasa wewe kwa nini hauwezi, wewe unapataje mawasiliano kama uongee?
Mbovu tu.
Sawa, tunaendelea na vingine.
Kuimba au kucheza?
Last born hicho kimempata mwenyewe. Sema kimoja, una kuimba kucheza kipi unapenda?
Bora hata kuimba.
Bora kuimba. Hapo hapo nilikuwa napataka. Basi unatuimbia kidogo.
Napenda kuimba tu nyimbo kujiimbia.
Tuimbia kidogo basi. Kidogo Hamza, hata nyimbo ya dini. Swida. Kidogo, yani nimesema
Napenda kuimba ila sijakalili.
hata kaswida zinakariri.
Hiyo ni kazi yako.
Kidogo kidogo. Mistari miwili mitatu.
Sijakalili nyimbo.
Unampenda msanii gani wewe?
Bongo Alikiba.
Basi ndio mmoja, hata ule wa mnyama, wewe si mnyama? Imba hata ule wa mnyama basi.
Sawa.
Tuweke mziki wimbo.
Hapana.
Disappoint sana. Tuendelee.
Familia yako ina mchango kiasi gani kwenye kazi yako? Ina.
Mchango mkubwa kwenye familia yangu kwa sababu vinaweza kunisupport tangu mdogo. Yeah. Babu alikuwa anasupport sana mpira kushinda hata kusoma. Yeah. Kwa ni watu ambao wakunipigia simu kila siku kunijulia hali. Babu wa muda mwingi nakuwa nipo nao mbali sababu mimi natokea Morogoro. Kwa
Familia yako ipo Morogoro.
nikija kama hivi Dar mara nyingi baba yangu ananipigia simu. Kipindi cha nyuma mama yangu, lakini sasa hivi hayupo, huwa mzee sana sana.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo kuna wakati labda ukifanya vizuri ama ukifanya vibaya, mzazi anaweza kukupigia simu akakwambia nilikuona pale, unabidi ujirekebishe na pale hongera.
Yeah. Hata nyewe juzi nilivyofunga goli nimekuta surprise ya keki kabisa.
Nyumbani. Kiaje?
Nisikia vizuri. Yeah.
Inaonekana alikuwa ametamani sana ufunge.
Nilikuwa natamani muda mrefu. Alafu wao wengi ni mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wameona mtoto wao amefunga Simba kwa wakati.
Nyumbani kwenu wengi mashabiki wa Simba.
Yeah.
Na Hamza, umeniambia una kuimba umekataa. Sasa nataka nikuulize swali, unamfahamu Pele ambaye ni marehemu sasa hivi?
Eh.
Kitu gani unakikumbuka kutoka kwa Pele?
Kitu ambacho naikumbuka ni mtu ambaye alikuwa anakaa sana na mpira. Yaani ni mtu wa kudribble sana.
Unaweza ukanitajia jina halisi la Pele, maana sisi tunamfahamu kama Pele, lakini ana jina lake. Mpaka anaumwa kwa shingo tu. Brazilian boy. Pele anaitwa Abedi. Nakujibia lakini utaimba kidogo.
Jina sio jina.
Wewe unalifahamu? Sio kweli. Umesikiliza pembeni, sio Santos. Wamekulisha matango pori. Anitajie jina lake.
Ndio hilo Santos Pereira.
Mimi nikusaidie. Kama
Ila Simba.
anaitwa Edson Arantes do Nascimento.
Pele.
Sawa, tuzungumze sasa. Pele, tuachane na mambo ya Pele. Nataka tufahamu safari yako wewe ya kimpira. Umeanzia Kigoma kule dhidi ya Ndanda. Baada hapo sijui kama umepita baadhi ya vilabu vingine, lakini ulipata nafasi ya kwenda South Africa kucheza. Wakati umetoka South Africa ukaja Simba, tuliona comments baadhi kwa mashabiki wakisema mmetuletea mchezaji huyu ataweza kumudu Simba, lakini umekuja kuwa prove wrong. Pengine wewe kama mchezaji, ile pressure wakati umesajiliwa Simba uliwezaje kuimudu?
Pressure ilikuwa kubwa, ila kwa upande wangu mimi mpaka kuja Simba hapa ni msimu wangu nahisi wa tano kwenye ligi. Kwa hiyo pressure ni kubwa kwa sababu sijawahi kuchezea timu kubwa. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, lakini kama mchezaji inabidi ujitune mapema ili kuweza kuimprove watu kwamba kinachoongelewa sio kweli. Kwa upande wangu mimi pressure nimeizoea.
Na mpaka sasa hivi pale ambapo inatokea timu haijafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, tunaona baadhi ya watu wakilaumu wachezaji. Nyinyi kama wachezaji huwaga mnakaa mkisoma comments?
Mimi kwanza Instagram mimi situmii sana. Asilimia nyingi yani mimi akaunti yangu anaendesha labda kaka yangu au rafiki yangu. Ya labda nikiingia mara yote sana nataka kuangalia vichekesho sababu mimi mtu wa utani. Kwa hata comment sometimes sisomi sana wala siangaliaje. Au nikipost picha natoka tu online basi.
Unajisikiaje kuwa mmoja ya watu ambao waliweza kufunga goli katika mchezo wa Mzizima Dabi juzi, na ni goli lako la kwanza tangu umesajiliwa na Simba na kwenye ligi pia?
Najisikia vizuri kwa sababu kwa timu niliyoifunga imenilea. Ndio nilicheza kama na nini safari yangu ya mpira imeanza Azam pale, nimecheza pale under 20 ndio nikaanza kucheza timu za ligi. Kwa upande wangu mimi najisikia vizuri kuifungia Simba na kuwafunga timu ambayo imenilea.
Wewe pengine labda watu ambao hawamfahamu Hamza, safari yako ya soka imeanzia Azam ukaelekea wapi?
Naelekea Ndanda Mtwara, nikaenda Mbeya City, nikarudi KMC, nikaenda Namungo, nikaenda Mbeya City na nikaenda Saudi. Na nikaja Simba.
Hebu tuambie, unajiona ukikua ndani ya kikosi cha Simba?
Najiona kwa sababu naamini walimu waliokuwepo na wachezaji waliokuwepo hapo watanijenga zaidi.
Kuna ugumu ama pressure kucheza katika vilabu vikubwa?
Ugumu upo na pressure ipo kwa sababu unakutana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Sababu timu hizi zinapenda mchezaji mwenye quality kubwa ili kuweza kuja kusaidia timu na kupata matokeo mazuri zaidi.
Ilikuchukua muda gani pengine kuweza kupata muunganiko na au partnership ya defensive line yako ambayo unacheza? Ilikuchukua muda gani?
Ilichukua muda mrefu kidogo ila sio sana kwa sababu nahisi kwenye kujenga, yani kwenye kuelewana hapa mabeki ni inatakiwa lugha tu. Lugha mkiwa mnaelewana na mawasiliano yakiwa mazuri mnaelewana. Sababu mimi na Shee na Chamu, Shaba hapo ni watu ambao kuelewana, tunaongea vizuri, hamna mtu kusema bwana bifu au nini, hapana. Kwa hiyo Che ni mtu ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza.
Shamu pia kidogo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Kiingereza najua, kwa kwenye swala la taarifa na kuadapt kitu ni jambo jepesi.
Kuna wakati huwa mnapata muda wa kukaa pamoja na kujitathmini labda kazi yenu ambayo mmefanya baada ya game?
Ya, tunakaa tunaongea kama wachezaji, labda tukipoteza matokeo kama hivi tunakuja kama mabeki tunaitana, tunashauriana kama sio kitu kizuri tubadilike, tufanye hivi na hivi, ili jambo lilifanya hili lisitokee tena.
Mashabiki wanachotamani kuona msimu huu ni Simba ikichukua ubingwa. Pengine nyie kama wachezaji mnawaahidi kitu gani mashabiki ambao wanatazamia kuchukua ubingwa msimu huu?
Tunaahidi bado sisi tupo kwenye njia ya kupambania hiyo, kwenye safari ya kupambania ubingwa, kwa wasikate tamaa, kwa sababu sisi wenyewe kombe tunalihitaji na kombe tutawaletea wana Simba wetu inshallah.
Hamza, siku za hivi karibuni nataka tupe experience yako. Katika maeneo yote ambayo umecheza mpira wa miguu huko kote ulikuwa bado hujaoa. Tofauti wa mtu aliyeoa anacheza mpira na mtu ambaye hajaoa anacheza mpira. Experience kidogo.
Mimi sasa walioa wauni tu, ambao hawajaoa wauni. Kwa hiyo tofauti, sababu unaweza kutoka ndo kama mimi natoka naenda kwangu. Naulizwa kula nini? Tofauti na hawa kutoka kwenda kwenye vibanda vya chips.
Kwa hiyo wahuni.
Wauni.
Lakini katika ukuaji wa mpira, ukiwa na kwako kuna arrangement ya chakula kama ulivyosema, kuna kushauriwa, kuna kutiwa moyo na vitu kama hivyo. Hauna muda mrefu sana. Sawa, kwa experience ya muda mfupi kwako, faida kwa mtu ambaye hajaoa sasa hivi kuna
Naambia waoe. Maisha ya kiuni sio mazuri.
wewe amekufanya nini maisha ya kiume?
Maisha kutokuwa na mwanamke au kuoa. Unaweza katoka hapo na nikasema bwana mimi naishia hapo. Nyumbani tena usiku. Ila ukitoka hapo unajua kabisa target una nyumbani labda kupumzika.
Hamza, ni mchezaji gani anacheza Simba unaweza ukamsisitiza zaidi aoe?
Asambi, naona aoe. Namsisitiza sana kijana wangu. Aoe muda mdogo.
Kahuni.
Kauni.
Kutoka enda vibanda vya chips.
Ana Sambi wa kumpikia. Anaenda kwenye na chips au anaenda kula wale zile ndizi zile na vigonje.
Weekend yenyewe mkienjoy na familia anatumia kufua.
Yeye anafua, mimi nafuliwa, anafua.
Hamza, kutokana na jina ambao uko nalo sasa hivi, unajua maarufu ni mzigo sana. Kwa upande wako umekugharimu kiasi gani sasa hivi uko Simba, kucheza timu za madaraja ya kati na Mungu wapi huko, kuna jinsi maisha ya kuishi au unaishi vile vile?
Maisha lazima ya twist kwa sababu kila timu ina falsafa zake hizi, sababu timu hizi zinakuwa zina malengo makubwa tofauti na zile ndogo. Kwa lazima utwist maisha yako. Kuna maisha fulani inabidi uache, kuna maisha fulani unatakiwa uongeze.
Kitu gani ambacho umekiacha?
Hiyo private.
Bwana Hamza, hebu waambie mashabiki wa Simba neno moja kuelekea.
Naambia wazidi kusupport, wazidi kuonekana viwanjani kwa sababu support yao inatusaidia pia, inatupa nguvu kweli kuweza kupata matokeo mazuri. Sababu wanahitaji furaha na sisi furaha yetu kuwaona wao uwanjani, na sisi tutawapa furaha matokeo.
Ni moja kati tutegemea kumuona Hamza akiendelea kutia magoli.
Inshallah.
Bwana, kila la heri.
Asante sana.